Ukienda katika hadithi nyingine ya pili, Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu, Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu anasema qala rasul anna rasulullah qala, hakika mtume wa Allah amesema, ittaqun nara, enyi Waislamu, ukimbieni moto, uepukeni moto, jikingeni na moto, walau bishiqqi tamra, angalau kwa kutoa kipande cha tende. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-Adab babu tayyib al-kalam waz-zaka wa ghayruhuma, hadithi ya 225, wa Muslim fi kitab az-zaka babu al-hath ala as-sadaqa walau bishiqqi tamra, hadithi ya 1016. Min huna nastafid, tunapata faida kwamba al-haddu ala as-sadaqa walau bi shay'in yasir, tunasisitizwa kutoa sadaqa Waislamu angalau kitu kidogo kidogo sana, kidogo sana. Leo Alhabib pale, hata wiki ijayo, kesho ni Ijumaa inshallah, chukua msikiti kama msikiti ambao unaujua hapa Manyema, msikiti wa Manyema pale kuna mtu kila Alhamis, si leo Alhamis baada al-maghrib, kuna mtu anasimama pale dukani Ibn Hazmi pale kwa Ashraf Bai pale pamoja na Ibn Hazmi hapa, anasimama anatangaza kahawa, hauzi bure, dua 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 dua, kikombe niachie. Kweli si kweli? Yule bwana anatumwa na mtu, wewe kunywa kahawa, kama una uwezo wa spidi kinywa cha barafu, piga vikombe hata 7, lakini anasema dua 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 dua, yeye anachotaka dua tu, mwishoni anaweka kikombe niachie, sababu anajua Kariakoo kuna watu, akapiga kahawa akaondoka na kikombe, kikombe niachie. Siku hizi kaongeza, usimchome mwenzio, usimuunguze mwenzio. Ile ni kahawa. Kahawa ni chungu, lakini kuna watu wengine, huyu bana analeta kahawa, kuna mtu unamkuta anawanunulia wenzake kashata. Kitu kidogo sana, kitu kidogo sana. Mnanielewa Waislamu? Kitu kidogo sana, sawa. Na Tanzania, tatizo la sisi wa Tanzania, mtu akiambia bana kuna mtu kawanunulia, ah, atatununuliaje bana? Watu wanaogopa kulipiwa. Acha uoga. Unaogopa nini? Acha uoga. Sema bana, tabia mimi mchezo wa kulipiana lipiana sipendi bana. Bana umeshalipiwa, kanilipia nani? Oya, tuheshimiane bana. Eti mimi nimelipiwa. Kitu cha kawaida sana. Sasa Manyema kitu kingine wameanzisha. Kwa nini natoa mfano wa Manyema? Yaani jambo linapoanzishwa na wenzako la kheri, litangaze, kuna wengine wanaweza wakalifanya zaidi ya lile. Manyema siku hizi hii Jumatatu na Alhamis Manyema, ukiingia mlango mkuu kuliani kwako baada ya adhana utakuta kuna kikundi cha watu wanakula tende, maji. Hata ukipita haja wanakuwa karibu karibu, wanakuwa na maji yale madogo madogo yale. Kuna vile vijimaji vidogo viko kwenye kikombe vya afya vile, na kuna vijichupa vidogo, wakati mwingine uhai. Sasa ni sadaka, lakini pale wanakuwa wamefunga, ima ni wote ama wafungaji ni wawili, lakini mtu anafanya kusudi tu, vinaletwa vile vinaliwa, unawalisha watu. Tumeelewana Waislamu? Sadaka, tujenge tabia ya kutoa sadaka. Sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaleta baraka. Ndio maana Mtume amesema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dau mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wallahi naapa, wallahi naapa, wallahi naapa, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haqqan, ni kweli. Sadaka inatibu, ni dawa, lakini usifanye kwa kujaribu, fanya kwa kumwamini Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi ni dawa, hata kama sio leo sio kesho, lakini mtu anatibika. Sadaka, sadaka inaondoa mabalaa. Wajihu amwaja albalaa bisadaqa, yakabilini mawimbi ya misukosuko bisadaqa, ba'u ba'u sababia, kwa kutoa sadaka. Kwa sababu ya kutoa sadaka, tutoe sadaka ndugu zangu, sadaka. Kwa hiyo tujipange mwezi wa Ramadhani unaokuja, unawafuturisha wangapi?
Tutawalisha daku wangapi? Lakini pamoja na yote hayo, Waislamu msiwasahau maimamu wenu, msiwasahau waadhini wenu, msiwasahau wafanya usafi wa msikitini. Hawa wanaofanya usafi wa msikitini hatujui thamani yao, lakini Muhammadun Nabiyullah Habibullah Khalilullah Khatamul Anbiya wal Mursalin alikuwa anajua thamani ya wafanyakazi wa usafi wa msikitini. Nisikilize nikwambie. Juzi shuleni kwangu pale Mkwajuni, nimekwenda form 2, nikachukua buku nikaionyesha, nikamwambia jamani, wanafunzi wangu, salamu alaykum. Wa alaykum salam, nitajieni ni mwanamke gani aliyekuwa anafanya usafi katika msikiti wa Mtume. Buku hii, na ilikuwa imekaribia wakati wa breaking. Nikamwambia hii buku mwanangu, unakwenda kupiga maji, juisi, miogo miogo hii, maji ya kondoro. Sasa kila mtu anataja. Hadija anambia hapana. Si nani hapana. Mimi nawachomekea sio Mwajuma wala sio Zaituni. Wameshindwa kumjua. Nikaenda form 6, hawamjui. Nikaenda darasa lingine shuleni kwangu pale Mkwajuni, nayo buku. Nikamwambia jamani, buku naondoka nayo hii. Nikaondoka nayo buku, hawamjui. Pale ningemuuliza mchezaji wa moja wa klabu mbili za Simba au Yanga au Azam, wangemjua singemjua? Wangemjua. Ningewauliza mchezaji wa Man U au Liverpool au Chelsea au Arsenal au Real Madrid au Barcelona, ama aliyeongoza katika World Cup katika nchi ya Qatar, wangemjua singemjua? Lakini hawamjui. Tatizo sio la watoto, hata sisi watu wazima. Baadaye ndio wakanifuata wale watoto, mwalimu tuambie anaitwa nani? Mwisho mpaka leo asubuhi nafika tu, mwalimu hujatuambia, sababu niliwaambia baadhi wengine nilikuwa nimesha kwenda huku na huku. Sasa katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jana nimekwenda kuwauliza, nitajieni jina la bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata humu ndani ninaweza nikatembeza jero nikarudi nayo. Tuanze tusianze? Mnasemaje? Tusianze. Bibi yake mzaa mama yake Mtume. Mama yake Mtume alikuwa anaitwa Amina, sio Amina. Amina. Sawa. Sasa Amina si ana mama? Mama yake ni nani? Babu yake mzaa mama yake Mtume alikuwa anaitwa Wahab. Sawa. Mkewe mzee Wahab nani? Just a few minutes, I want your answer from you. Her name, ismuha manhi, alikuwa anaitwa nani? Jina zuri sana. Kama kuna wanamume hapa kina baba Kijacho, sikiliza jina hilo. Burra. Alikuwa anaitwa nani? Sio bora. Kaza, kaza mbele. Naomba mnielewe maana ya kukaza jamani, eh? Msije mkanielewe. Kaza, Burra. Alikuwa anaitwa nani? Nani? Ha? Ile re iwe na shadda na fatha. Alikuwa anaitwa nani? Mwisho kuna taa marbuta, burratun, lakini kulitamka sawa sawa kiraha kwa Kiarabu ni burra. Ukiandika kwa maandishi ya Kilatini haya, mwisho kuna silent h, burra. Hata huko wakikuuliza wakati wa kwenye vifo sijui na uzazi, mbona majina yenu ya Kiarabu Arabu? Unaambia mbona majina yenu ya bushi bushi, mbona unaitana bushi? Sawa. Sawa. Sasa bibi yake mzaa mamake Mtume alikuwa anaitwa Burra. Alikuwa anaitwa Burra. Sasa huyu mfanyakazi wa usafi wa Mtume, siku moja Mtume ameswalisha alfajiri, alikuwa amefariki yule mama, alifariki usiku. Madina mpaka kesho mpaka leo. Sisi huku tunasema Wapemba, sema Mpemba, Mpemba halazi maiti. Mpemba mwanangu, nakwambia hata saa 6 usiku anazika. Sio Mpemba, Uislamu. Tumeelewana vizuri? Kama vile mwanaume akionekana anakwenda na kapu sokoni anarudi sema Ana mila za Kipemba, sio Upemba wanaume ule. Sasa yule mama Mtume amesalisha alfajiri. Baada ya kusalisha, alikuwa akishamaliza kusalisha alfajiri, alikuwa anamuona yule mama anaanza kukusanya, kuangalia usafi. Akawauliza, aina Ummu Mihjan? Ummu Mihjan yuko wapi leo? Wakamwambia tuufiyat ya Rasulullah, amefariki. Mata, lini? Akaambia hadhihi laila, usiku wa kuamkia leo. Akaambia afala akhbartumuni, kwa nini msingeniambia? Walihofia kwenda kumsumbua Mtume usiku. Akamwambia dulluni ala qabriha, nielekezeni kaburi lake liko wapi. Wakampeleka mpaka kwenye kaburi lake, udongo bado wa usiku usiku. Mtume akamsalia salatul janaza pale juu Ummu Mihjan. Kwa nini Rasulullah alichukua umuhimu huu? Na ni mfanya usafi tu, ni kuonyesha kwamba fanya usafi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu anatakiwa, hatuna lakini basi hata dua. Tumeelewana vizuri? Tuwape thamani. Hivi wanaoangalia uchafu kule tunapokwenda kule maliwato kule ni nani? Si wao. Lazima tujue thamani yao. Kwa hiyo tujipange mwezi wa Ramadhani,